Kuelekea siku ya mnyama faru duniani, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikiwa ni miongoni mwa maeneo katika ardhi ya Tanzania yanayohifadhi faru wanaoishi katika maeneo yao ya asili, akiwemo aliyekuwa faru mzee pengine kuliko wote duniani, Faru Fausta. Mamlaka hiyo inamwenzi vipi marehemu Faru Fausta tangu kifo chake mwaka 2019?
Wakati tuna manage idadi ya faru Tanzania nzima, maanake kama mmoja amekufa, maanake umepunguza idadi ya faru ambao unao nchini.
Tumeshafanya postmortem, tumemfungua yule mnyama, tumeangalia viungo vingi, lakini kiungo kimoja muhimu sana ndo kinatuonyesha kwamba huyu mnyama labda amekufa kifo cha kawaida kwa ajili ya uzee. Moyo wake, moyo umekuwa na kuta zake ni nyembamba sana, maanisha kwamba aliweza kushindwa kusukuma damu vya kutosha mwilini, na kwa hiyo alikosa nguvu, labda kaanguka.
Kwetu sisi ni pigo kubwa, kwetu sisi wahifadhi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, askari tuliokuwa tunaishi naye hapa, lakini pia na kwa wahifadhi wote na nchi kwa ujumla, ni pigo kubwa, tumeumia sana, lakini hamna jinsi, imetokea hivyo.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro miongoni mwa maeneo ambayo yametajwa kuwa na faru weusi ambao wanaonekana katika maeneo yao ya asili. Septemba 22 kila mwaka duniani ni siku maalum kabisa ya mnyama huyu faru.
Amekuwepo Faru Fausta ambaye kwa sasa ni marehemu. Historia yake, umaarufu wake katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro unafahamika.
Ni kweli.
Amefariki, mnafanyaje sasa kuhakikisha historia yake mnaienzi, kuitunza na pengine iwe moja ya kivutio cha utalii kwa sasa?
Kitu tulichofanya, tuliona kwamba historia yake haiwezi ikapotea tu, tutafute namna ya kuweza kuitunza historia yake. Kwa hiyo tulichofanya, huyu faru tulimpreserve, tulimkausha jinsi alivyofariki tu tukamkausha. Kwa hiyo yuko mwili wake wote ukitaka kuona unauona. Baada ya kumkausha tumemweka kwenye museum ya Olduvai. Kwa hiyo yuko pale, mtu akija kututembelea tuwa tunampeleka museum kuona kwenye hili eneo la Malikale kwenda kuona. Kwa hiyo kwa kweli na historia yake na kila kitu kimeandikwa pale Olduvai Museum, ili tusiweze tukapoteza ile historia yake. Kweli alikuwa ni faru aliyeishi muda mrefu sana kuliko faru wowote duniani. Na kwa kweli lazima tutunze hii historia yake.
Ni kwa nini aliishi miaka mingi hii kupita ukilinganisha na faru wengine duniani?
Aliishi miaka mingi, mimi nadhani sababu moja, huyu faru kwa kweli hakuweza kujaliwa kupata mtoto. Alikuwa ni faru wa kike na hakuweza kujaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo kwa maana kwamba zile stress za kupata mtoto, kulea watoto hakuzipata. Kwa hiyo hizo tunadhani zitakuwa ni sababu nyingine zilizomfanya aweze kuishi muda mrefu kiasi kile.
Siku ya Faru Duniani Septemba 22, ujumbe wako kama mhifadhi ambaye unasimamia faru katika eneo, ambaye una mnyama faru katika eneo ambalo unalisimamia ni upi?
Mimi kwa kweli ningewaomba Watanzania washirikiane na sisi na serikali kuhakikisha tunawatunza hawa faru. Ni kivutio kikubwa sana cha utalii na tunapata mapato mengi sana Ngorongoro kwa sababu ya kuwepo kwa wanyama hawa, na tushirikiane na serikali kwa kweli kuwatunza. Tukipata habari zozote mbaya zinataka kuwaathiri, tutoe kwa serikali, serikali iweze kuwatunza hawa faru. Tunatunza kwa niaba ya serikali na tumekabidhiwa hivi viumbe, na sisi lazima tuwarithishe wenzetu. Kwa kweli tukiwa wachoyo tukawatumia wenyewe wakatoweka, sidhani kama ni kitu kizuri. Tumerithishwa na sisi lazima tuwarithishe wenzetu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.